Leo tutazungumza kuhusu ugonjwa wa figo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Duniani 10% ya watu wote wako na ugonjwa wa figo. Hao ni takriban milioni 700. Binadamu wingi wamezaliwa na figo, wako na figo mbili, na figo ziko nyuma ya tumbo karibu na kiuno, lakini watu wengine wamezaliwa na figo moja. Unaweza kuishi na figo moja bila matatizo. Sasa kazi ya figo, figo ni kama kitujio, ni filter, na ile kila dakika 22% ya damu yote inapita kwenye figo. Manake kila dakika karibu 1.2 liters ya damu inapita kwenye figo, na katika dakika 5 damu yote inapita, damu yote ya binadamu inapita kwenye figo. Kazi ya figo, figo ina kazi nyingi muhimu, lakini tazitaja zile muhimu zaidi. Ya kwanza, kutoa sumu na uchafu mwilini. Ya pili ni kubalance maji ndani ya mwili, kuhakikisha yale maji yaliyoko ndani ya mwili yako sawa, hayaendi kuleta madhara mengine. Ya tatu, inateremsha pressure ya mwili. Ya nne, inatengezesha kitu kinaitwa erythropoietin, kisha hizi red blood cells zinatengezeka muhimu. Na ya tano, inatengeza vitamin D. Sababu za ugonjwa wa figo nitazitaja ni kama ugonjwa wa sukari na pressure, upungufu wa maji dehydration, drugs. Drugs manake inamaanisha zingine kama hizi heroin na cocaine na zingine pia hizi dawa za maumivu. Kwa hivyo muhimu si mtu kila kiumwa haraka awe kwenda kununua dawa hivi hivi kutumia dawa. Wajua, mjue kuwa dawa zile za figo, dawa hizo over the counter zinaumiza. Infection, ma infection pia yanasababisha migonjwa ya figo. Sigara inasababisha ugonjwa wa figo. Pombe inasababisha ugonjwa wa figo na pia ugonjwa wa HIV. Sasa zile symptoms, zile dalili za mtu mwenye ugonjwa wa figo nitazitaja. Zile zinategemea ile kazi ya figo. Mfano, kama figo haitoi ile sumu na uchafu mwilini, mtu anaanza kusikia kutapika, anatapika, anasikia dhaifu. Na kama figo haiwezi kubalance maji, mwili unafura. Kwa hivyo mtu anaanza kufura uso sana, mtu anafura uso, miguu na mikono. Na pia kama maji hayatoki mwilini, ile kukojoa unaona kuna mabadiliko katika mikojo, mikojo yanapungua kutoka. Na pia kama ile erythropoietin haitengezeki vizuri, mtu anapata damu yake kushuka, na dalili za damu kushuka, mtu anaanza kusikia kisunzi, roho inakwenda mbio na kuchoka haraka, na pia anajisikia dhaifu. Na pia dalili nyingine ni kuwa ile ngozi ya mtu mwenye ugonjwa wa figo inaanza kubadilika, kunaanza kumea vipele na ngozi yake inaanza kuwasha, na pia ngozi ina change ile inavyoonekana inabadilika kama rangi. Na pia mtu mwenye ugonjwa wa figo anapata maumivu makali katika sehemu ile figo ziliyoko. Ndio sana mtu mwenye figo utaona kidogo kama analekea upande mmoja. Ndio sana watu wenye figo utawaona wanapenda kutembea na bakora kwa sababu kuwasaidia ile balance. Lakini si watu wote ndio wako hivyo, watu wengine wanaweza kuwa wako sawa, lakini wanatembea hivyo wanatembea kulemea upande mmoja kwa sababu zingine. Mfano, President wa Russia Vladimir Putin, ukimwangalia akitembea, anatembea upande mmoja, lakini si kwa sababu ana ugonjwa wa figo, ye kwa sababu yuko trained sana katika hizi martial arts, judo na nini na hizi taekwondo na nini, kwa sababu yuko tayari ile style yake ya kutembea. Mkimsongelea ye mwenyewe haraka atakuwa attack ama atatoa silaha. Sasa yale migonjwa ya figo twayagawanya mara mbili. Kuna acute, yale migonjwa nakuja haraka, ugonjwa unakuja haraka, na chronic, manake inachukua muda. Sasa acute kidney disease, ugonjwa wa figo, mtu alikuwa yuko sawa, lakini baada ya siku moja siku mbili figo zake haraka utaona zishaharibika ghafla. Sasa ikiwa hivyo acute, mara nyingi kutoka hapo either mtu atapoa ama ile ugonjwa utaendelea, utakwenda stage ya chronic. Na kila mtu nafikiri siku hizi twasikia kuhusu dialysis, kusafishwa figo. Dialysis utasafishwa ukianza kufika ile chronic. No, chronic wenyewe yale migonjwa ya figo chronic, zile dalili zake ni za chukua muda. Na katika ile chronic kuna stage tano. Kuna stage 1, stage 2, stage 3A, stage 3B, stage 4 na stage 5. Hiyo stage 5 ni inaitwa jina lingine ni end stage renal disease. Maana hii hapo ndio sasa ugonjwa wa figo ndio umefika mwisho. Ndio mtu akianza kufika hapo, kama na hizi stage zote zinategemea ile uwezo wa figo kufanya kazi. Ikifika zile stage za mwisho mwisho, sasa kama figo inafanya kazi yake 15% peke yake inavyotakiwana, ndio lazima mtu sasa aanze kufanyiwa dialysis ama transplant. Dialysis ni kusafishwa figo, na transplant figo yako inatolewa unatiwa figo nyingine. Sasa ikifika mwezi wa Ramadhani, vipi watu wenye ugonjwa wa figo watafunga? Sana watu wenye migonjwa haya ya kuendelea ni watu ambao wako sensitive. Ukiwaambia wasifunge kidogo, mara nyingi hawakubali. Wao watataka kufunga kilazima, maanake sababu kubwa ni kuwa watasema hatujui tutapata tena Ramadhani mwaka ujao ama hatupati. Lakini inavyopendekezwa madaktari na utafiti ulivyoonyesha, kwa mfano mtu amepata ile acute, ile figo kuumia ghafla, acute kidney injury, kama figo imeumia, ni uzuri asifunge, kwa sababu pale ndio figo sasa iko dhaifu, mara moja inaweza kwenda ikaenda ikawa chronic, isipo kama mtu asipotahadhari. Akitahadhari figo itarudi, itakuwa kawaida inshallah, mbeleni ataweza kufunga sawa sawa. Na pia inapendekezwa wale wagonjwa wa figo wenye stage 3 na kuendelea, maana stage 3, stage 4, stage 5, wale inapendekezwa wasifunge, kwa sababu mtu akifika stage 3 pale 4, 5, figo hazina tena ile uwezo wa kuzuia maji, kubalance yale maji mwilini. Kwa hivyo itakuwa mtu akifunga itakuwa hata manake anaiumiza sana, manake mara moja mtu anaweza kuwa ameanza kufunga stage 3, baada ya Ramadhani imefika stage 5, manake anaweza kuifanya ile figo ikazidi kuumia. Sasa watu wanaofanyiwa dialysis kuna aina mbili, kuna peritoneal na hemodialysis. Peritoneal ni ile hata unaweza kufanya mwenyewe nyumbani, ile ya tumbo tu, lakini hemodialysis ni ile lazima uende hospitali, damu yako itolewe ipitishwe katika artificial kidney, maanake figo ya kitu ambayo inafanya kazi ya figo iko nje ya mwili, maanake damu ipitishwe kwenye mashini. Sasa watu wanaofanywa ile dialysis, siku ile unaofanywa dialysis ni uzuri usifunge, kwa sababu mwanzo ukifanywa dialysis Unakuwa dhaifu sana, na ile dialysis kawaida inachukua masaa 4, na kila damu mfano ikitoka unazidi kuwa dhaifu. Na pia ukifanywa dialysis ile damu kama inatoka kwa sababu ile dhaifu, kwa huku pia unapawa chakula kwa njia nyingi. Kwa hivyo ile chakula wenyewe nafikiri inavunda saumu yenu, kwa sababu huwezi ukawatwa masaa 4 bila chakula kama unafanywa dialysis, ni hatari. Watu wanaofanyiwa transplant, watu waliofanyiwa transplant, wale ambao washabadilishwa figo, wale pia inapendekezwa wasifunge, kwa sababu wao wanatakiwa na zile dawa zao watumie vile vile na masaa yale yale na dose zile zile, wasipunguze. Na kama kuna watu wenye ugonjwa wa figo wanataka kufunga, ni muhimu muhimu kitu wale daku, kwa sababu wasipokula daku watazidi kuwa dhaifu siku ya pili. Na pia watu watakaofunga wapunguze chakula chenye vitu vitatu: sodium, potassium na phosphorus. Sodium inapatikana kwenye chumvi, na potassium sana iko kwenye ndizi, kwenye tamata, mboga za majani, viazi, mabinda, maembe, machungwa na pia tende. Kwa hivyo watu wakifunga wenye ugonjwa wa figo wajaribu wale tende moja ama mbili, lakini kama kabla kufunga wakiona kama ile potassium yao iko juu, wanaweza kufungua na maji kama ile daktari amekuadvise usiongeze potassium. Na phosphorus, chakula chenye phosphorus ni kama hizi maharagwe, hizi soda, njugu na maziwa na hizi dairy products. Hizi ni uzuri watu wenye hizi zote tatu ni uzuri watu wenye ugonjwa wa figo wapunguze. Sasa katika ile chronic renal disease, ile ugonjwa wa figo manake sasa imekuwa imefika stage ya mbali kuharibika, wale tutawagawanya mara mbili. Kuna wale washaanzishwa dialysis, washaanzishwa kusafishwa figo, na wengine ambao hawajaanzishwa kufanyiwa dialysis. Wale ambao hawajaanzishwa dialysis ni muhimu wasile ile chakula chenye protein nyingi, kwa sababu watazidi, wakitumia chakula chenye protein nyingi watazidi kuilemeza ile figo yao. Lakini wale ambao washaanzishwa dialysis wanaweza kula protein, tena protein nyingi, kwa sababu ile figo zao wakifanyiwa ile dialysis, ile protein inatoka nyingi, na pia kama watafunga pia itazidi protein kutoka mwilini. Kwa hivyo wale wanaofanyiwa dialysis ni wanaweza kula, ijapokuwa kuna school of thought nyingine wanasema pia wasitumie protein kwa wingi. Sasa wale wagonjwa wale hawajaanzishwa dialysis na wanakojoa sawa sawa, wale wanaweza kunywa maji hata lita 2, kutoka lita 2 mpaka lita 3, wakati kutoka kufuturu mpaka siku ya pili wakati kuanza saumu, au kama mikojo wanakojoa sawa sawa. Na wale wagonjwa wanaofanyiwa dialysis, ile dialysis ya damu, ile damu kutoka kusafishwa nje na kurudi, wale ni uzuri wasitumie zaidi ya lita 1 kama wamefunga wakati wa kutoka iftari mpaka siku ya pili, kwa sababu wakitumia maji zaidi ya lita 1, yale maji tulivyosema ikifika stage ya tatu kuendelea, ile figo ile kazi yake ya kubalance yale maji kuyatoa kama yamezidi mwilini, figo inapunguza hiyo kazi. Kwa hivyo wakiendelea kunywa maji mingi watapata kitu inaitwa water retention, maana maji yatabakia mwilini, alafu atakwenda kudhuru moyo ama mapafu. Tunajua sana watu utasikia wana maji kwenye mapafu. Na wale wanaofanyiwa peritoneal, ile dialysis ya kudawa ile kwa tumbo tule, wengine hata wanafanya nyumbani, Wale wanaweza kunywa mpaka lita 2 za maji kila siku baada ya iftari, kwa sababu ile inategemea wakifanywa ile dialysis maji mangapi yatatoka mwilini. Na pia watu wenye ugonjwa wa figo wakati wa Ramadhani na siku zingine pia wapunguze vyakula vya chumvi, wapunguze vyakula vya mafuta na vyakula pia wajaribu wale vyakula mara tatu kwa siku. Manake wale wakati wa kufuturu, wale baada ya tarawih na wakati wa daku, wasile chakula kingi, lakini we manake balance diet kidogo, lakini chenye manake ni chakula kizuri kwa wagonjwa wenye figo. Na pia saa nyingine binadamu anataka kula kitu cha tamu, mgonjwa mwenye figo anaweza kupawa kama dessert yenye maji kama vile faluda, custard hizi, manake hizi vitu vya tamu lakini vimejaa maji, hivyo ni vizuri kuliko vile vingine ambao havina maji. Na pia watu wenye ugonjwa wa figo wakifunga wajaribu waepuke kuketi kwenye jua sana nje. Uzuri waketi nyumbani sana, kwa sababu hatutaki wagonjwa wenye figo wapate upungufu wa maji, dehydration, ambao italeta damage zaidi kwa figo. Na pia wapunguze kahawa hizi vya caffeine, manake tulivyosema caffeine inatoa maji mwilini, mara moja mgonjwa wa figo anaweza kupata kuumiza zaidi figo lake. Assalamu alaikum.
Kama watu wenye ugonjwa wa sukari diabetes, wao watakutumia dawa maisha yao. Sasa si matatizo watapata ya figo.
Kuna dawa zingi, mara nyingi watu wenye ugonjwa wa sukari na ugonjwa wa figo wanadungwa insulin. Insulin haina madhara ya figo, lakini hizi dawa zingine kama metformin zinadhuru figo.
Daktari, umetaja kitu acute ya kuwa ile zile figo zina damage. What are the causes of the damage?
Nasema nini? Sikusikii.
Causes.
Causes of ndo kama nilivyosema zile nilivyozitaja zile zote, sigara, madawa, migonjwa, ma infection, magonjwa mwingine HIV.
Of the damage.
Sawa. Sana dawa zinazoleta migonjwa ya figo ndo watu ndo wapenda sana kuzitumia mitaani, diclofenac. Dawa hizi group hizi za kina diclofenac na nini, hizi ni muhimu dawa, msizitumie ovyo ovyo mpaka
Sheikh, symptoms zake itakuwa nani acute, maanake wewe umesema inaweza kufikia time yote.
maanake niliposema ile acute maana utakuwa uko sawa leo, mara kesho, kesho kutwa figo zako unaona huwezi tena kukojoa, mikojo hayatoki, mikono imefura, zile dalili zote nilozita zote zile utaona mikojo hayatoki, mikono imefura, uso umefura, na unaona unaanza kujikuna na unaanza kuwa husikii vizuri, unasikia kutapika.
Ni dalili hizo kwa furafura mikono na maguu.
Hodari. Swali.